لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. آمين. Leo بإذن الله تبارك وتعالى وبمشيئته سبحانه، baada ya kuwa tunaendelea na darsa yetu ya darsa au ya kitabu Salatu Tarawih lilallama Al-Albani rahimahullahu ta'ala, lakini tutazungumzia kuhusiana na jambo la mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na katika jambo hili la kuzungumzia mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tutafungua maudhui hii na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abu Qatada Al-Harith ibn Rabi'i, hadithi ambayo ipo katika Sahihi Muslim wa ghairihi, na katika vitabu vinginevyo, hadithi nambari 1162. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ni hadithi ambayo ilikuwa refu sana, na sahaba huyo anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam suila an saumihi, aliulizwa kuhusiana na kufunga kwake. Faqala, akasema katika kusimulia habari hii, faghadiba Rasulullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaghadhibika. Faqala Umar radhiyallahu anhu, akasema Umar radhiyallahu anhu, radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin rasula, sisi tumeridhia Allah kuwa ndo Mola wetu mlezi, wa bil islami dina, na Uislamu ukawa ndio dini, wa bi Muhammadin rasula, na Muhammadi tumeridhia kuwa yeye ni mtume. Tumeridhia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Mola mlezi na muumbaji wa kila kitu, na tumeridhia Uislamu kuwa ndio dini, na tumeridhia Muhammadi kuridhia kwamba yeye ndiyo mtume wa kweli na ndiyo ambaye alikuwa ametumwa. Kwa hiyo akasema Omar baada ya kuleta maelezo hayo na mengineyo, qala fasuila an siyami dahr, Mtume akaulizwa kuhusiana na kufunga dahr, faqala la sama wala aftar, yani mtu huyo anafunga siku zote anakuwa anahesabika kwamba hakufunga wala hakufungua. Lakini maalu shahidi, ambapo ndipo tunapotaka kuanza maudhui yetu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wasuila an saumi yaumi lithnaini, aliulizwa kuhusiana na kufunga siku ya Jumatatu. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuulizwa kuhusiana na kufunga siku ya Jumatatu, qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhaka yaumun, hiyo ni siku, wulitu fihi, ambayo mimi nilokuwa nimezaliwa ndani yake. Wa yaumun bu'ithtu, Na ndiyo siku ambayo mimi nilokuwa nimetumwa, kwa maana nilopewa utume nikatumwa. Au unzila alayya fihi, au ni siku ambayo ilikuwa nimefunuliwa wahi ndani yake. Kwa hiyo ni siku ambayo kwamba mimi nimepewa utume na ni siku ambayo mimi nilokuwa nimefunuliwa wahi ndani ya siku hiyo, kwa maana siku ya Jumatatu. Kwa hiyo mpaka hapo tumefahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam amezaliwa katika siku ya Jumatatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa katika siku ya Jumatatu, na siku hiyo ni siku ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio siku aliokuwa amepewa wahi. Kwa hiyo tuelewe na tufahamu kwamba siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amefunuliwa wahi na kwanza alikuwa amezaliwa, siku hiyo ni siku ya Jumatatu, ni siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesunisha kufunga siku hiyo, na akapendekeza kwamba watu wawe ni wenye kufunga kwa ajili ya kusherekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushukuru neema hii. Ni neema ambayo ilikuwa kubwa sana. Na tuelewe vile vile anna a'dhama alminnata wa akbara ni'matan min Allah, kwa hakika neema ambayo ilikuwa kubwa sana na fadla ambayo ilikuwa kubwa sana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waja wake na akawaruzuku waja wake. Neema hiyo ni neema ambayo an ba'atha fihim rusula, ni kule kutuma kwa wao mitume. Miongoni mwa neema ambayo ilikuwa kubwa sana na neema ambayo ilikuwa adhimu sana ni kule Allah subhanahu wa ta'ala kupeleka mitume. Mitume hao wakawa wanalingania watu katika jambo la kuwaita kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wakawa wanawaonya viumbe kutokana na yale ambayo Allah alikuwa ameyakataza. Kwa hiyo ifahamike kwamba hiyo ni neema ambayo ilikuwa kubwa sana. An ba'atha fihim ar-rusula, kutuma kwa hao viumbe mitume, mubashirina wa mundhirin, hali ya kuwa ni wenye kutoa bishara njema hao mitume, wa mundhirin, na wenye kuonya. Wa anzala ma'ahumul kitab, na Allah akateremsha pamoja na wao, akateremsha kitabu, kwa maana vitabu. Liyahkuma baina an-nasi fi ma ikhtalafu fihi, ili Allah subhanahu wa ta'ala ahukumu baina ya watu katika yale ambao wanakhtalifiana ndani yake. Au baadhi ya maulama wakarejesha dhamiri hiyo ili hao mitume wahukumu baina ya watu katika yale ambao wanakhtalifiana ndani yake. Wakana min a'dhamihim qadra wa ablaghihim athara wa a'ammahum risalatan Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Basi akawa katika wale ambao walikuwa mkubwa wao kiheshima, kuheshimiwa katika mitume, na ni mkubwa wao kwa ile athari, na ambaye alikuwa utume wake umekusanya watu wote ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi, mtume ambaye ba'athahu Allah ta'ala, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma lihidayati alkhalqi ajma'in, kwa ajili ya kuwaongoza watu wote. Wa khatama bihi nabiyin, na Allah akahitimisha kwa kumleta mtume huyo mitume wote, akahitimisha mitume. Ba'athahu Allahu ala hini fatratin min ar-rusuli, Allah amemtuma mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yeye Katika kile kipindi ambacho mitume wamekwisha kupita. Wannasu ashaddu ma yakununa hajatan ila nuri risala, na katika kipindi ambacho watu walikuwa na haja kubwa sana ya kuhitajia nuru ya utume. Fahada Allahu bihi min ad-dalala, basi Allah akaweka mwongozo wake kwa kupitia mtume huyo kuwatoa watu katika upotovu. Wa allafa bihi ba'da al-furqa, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akaunganisha watu kwa kupitia mtume huyo baada ile farqa ambayo ilikuwa imepatikana. Wa aghna bihi ba'da al-aila, na Allah akatajirisha akatoshelezesha kwa kupitia mtume huyo baada ya umaskini uliokuwa umetanda. Fa asbaha an-nasu bi ni'mati llahi ikhwanan, basi wakapambazuka watu kwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni ndugu. Lakini kabla ya kutumwa mtume huyo watu walikuwa wakipigana, makabila kwa makabila walikuwa wakipigana, kulikuwa hakuna amani, kulikuwa kuna mavurugu haya na yale. Lakini baada ya kutumwa mtume huyo watu wakaungana, Allah akawaunganisha wakawa kitu kimoja. Wa fi dini llahi awanan, na kwa ajili ya dini ya Allah wao wakawa ni wasaidizi wakubwa sana. Fadanatil umamu lihadha ad-din, basi zikakurubia zile nyumati kwa ajili ya kuifata dini hii. Wa kana almutamassikuna bi ghurratun bayda fi jabini tarikh, kwa hiyo wakawa wale ambao wenye kushikamana na mtume huyo wakawa wao ni watu ambao walikuwa weupe na ni watu ambao walikuwa wasafi na ni watu ambao walikuwa wana nuru katika vipaji vyao vya uso. Falamma kanat al-ummatu al-islamiyya, basi zama ulipokuwa umma wa Kiislamu harisatan ala tanfidhi shar'i llahi, kwamba umma huo ulikuwa na pupa kubwa sana katika jambo la kutekeleza sheria ya Allah, mutamashiatan, tena ulikuwa kwamba ni wenye kutembea fi ibadatiha, katika zile ibada zake na kushikamana nazo ibada hizo, wa muamalatiha, na ule muamala wake, wa siyasatiha ad-dakhiliyati wal kharijiyya, na siasa yake Uislamu huo, umma huo wa Kiislamu, siasa yake ya ndani na ya nje, ala ma kana alayhi qaiduha, siasa ambayo alikuwa nayo juu yake mtume wa Allah ambaye ni kiongozi wa umma huo, wahadiha, na ndiyo kiongozi wake mwenye kuongoza umati huo, siasa ambayo alikuwa yuko nayo kiongozi wake ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lamma kanat al-ummatu al-islamiyya ala hadha al-wasf, zama ulipokuwa umma wa Kiislamu upo katika sifa hii, kanat hiya al-ummatu dhahiratu dhafiratu al-mansura, basi umma huo ulikuwa uko wazi, ni wenye kupata nguvu na ulikuwa katika hali ya neema kubwa. Tena umma huo ulikuwa ni mansura, ulikuwa ni wenye kunusuriwa, ulikuwa upo katika nusra iliyokuwa kubwa sana. Walamma hasala fiha ma hasala min al-inhiraf, lakini zama palipotokezea ndani ya umma huo wa Kiislamu yale ambayo yalikuwa yametokezea min al-inhirafi, katika jambo la kupinda kwenda kombo, an hadha sabil, kwenda kombo na njia hii iliyokuwa ya sawa, taghayyara alwad'u, basi ule mweko wake ukabadilika, ambao aliuasisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, mweko huo ukawa umebadilika. Faja'ala ba'sahum bainahum, basi Allah akajalia vita baina yao. Wasallata alaihim al-a'da, na Allah akasalitisha juu yao wale maadui. Maadui walikuwa hawana nguvu katika Uislamu na kwa wale Waislamu, kwa sababu Waislamu walishikamana na sheria ambayo ilikuwa sahihi inayotoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheria hiyo wao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wao maswahaba walishika kimadhubuti sheria hiyo na wakahakikisha kwamba sheria hiyo wanaiakisi na wanaifanyia kazi katika kila sehemu ambayo wao watakakuwa wako nayo sheria hiyo, au pale ambapo watakapokuwepo wao walihakikisha kwamba sheria hiyo inafanya kazi. Lakini pakatokezea mabadiliko, watu wakaacha Uislamu, watu wakaelekea katika mambo ambayo walikuwa wameyaleta maadui wa Kiislamu, wakaingiza mambo hayo. Sasa hapo sasa Allah subhanahu wa ta'ala akajalia vita baina yao.
Na akasalitisha wale maadui wawe na nguvu dhidi yao. Na leo unakuta kwamba makafiri wako juu kuwashinda nani? Kuwashinda Waislamu. Kwa nini ikawa hivyo? Ni kwa sababu Waislamu hawajarejea katika dini yao ipasavyo. Dini watu wanashikamana nayo kiujanja ujanja, watu wanaisoma dini kiujanja ujanja, kwa maana hawaisomi dini katika ile misingi yake ambayo ilikuwa imara, ilikuwa sahihi. Lau kwamba watu ulimwenguni mzima wangelikuwa kwamba wao wanaisoma dini katika hali ambayo ilikuwa ya sawa, katika hali ambayo ilikuwa imara, katika hali ambayo ilikuwa ya sawa, basi Uislamu ungelikuwa unapata nguvu sana, tena ungelikuwa uko katika hali ambayo ilikuwa ni kubwa sana. Wakanu ghuthaan, kwa hiyo hao Waislamu wakawa wao ni povu, kaghuthai saili, kama vile povu ambalo linachukuliwa na mtiririko wa maji. Povu lile ambalo linachukuliwa na mtiririko wa maji, najua kwamba halina nguvu yoyote. Maji yanajipiga katika wimbi, baada ya kujipiga katika wimbi kunafanyika mapovu, yale mapovu yanachukuliwa na maji, hayawezi akajizuilia. Fatadaati alaihim al-umam, basi nyumati zinakuwa ni zenye kuitana katika kushambulia Uislamu. Makabila tofauti tofauti, mataifa tofauti tofauti yanakuja kushambulia Uislamu, yanaitana, yanakaa pamoja, yanaunga mikakati, yanatengeneza mikakati, strategies, mikakati ile ilikuwa maalum kwa ajili ya kukandamiza Uislamu na kwa ajili ya kuwakandamiza Waislamu. Hawa Waislamu wenyewe kwa nini ikapelekea kwamba ile nguvu yao ipotee? Ni kwa sababu wameacha yale ambayo kuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wafarraqathum al-ahwa, wafarraqathum al-ahwa, na matamanio yakawafarikisha wao. Walan yauda lihadhihi al-umma majduha thabitu wa 'izzuha almustaqiru hatta taudu afradan wa shu'uban ila diniha. Umma huu hautorejea, hapatorejea kwa umma huu ule utukufu wake ambao ulikuwa umethibiti na izza yake ambayo ilikuwa imetulizana na ilikuwa imeshika mizizi ikawa imeota imara, ambayo ameiotesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata tauda afradan wa shu'uban ila diniha, mpaka warejee wale watu mmoja mmoja, hali ya kuwa mmoja mmoja, maanake umma huu urejee hali ya kuwa wale watu wake mmoja mmoja warejee na mataifa yarejee katika dini yake. Alladhi bihi izzatuha, ndiyo dini hiyo utukufu wake umma huo ulipo katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watatabuqi hadha ad-dini qawlan wa amalan wa i'tiqadan wa hadafan, na kuifanyia kazi dini hii kwa kauli, kwa maana kauli yake mtu atakayozungumza basi iwe ni yenye kuendana na dini, wa amalan, na matendo yake yawe ni yenye kufungamana na dini, wa aqidatan, na itikadi yake iwe ni yenye kuendana na itikadi ya yule ambaye alikuwa ametumwa kuwa ni rehma kwa viumbe wote, wa hadafan, na malengo vile vile, ala ma jaa an rasulillah, juu ya yale ambayo alokuja nayo yalokuja kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ashabihi alkiram, na masahaba zake ambao walikuwa watukufu. Wa inna min tamami tatbiqihi, na kwa hakika miongoni mwa ukamilifu wa kufanyia kwake kazi yale ambayo alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, alla yushra'u shay'un min alibadat, kwamba pasiekewe sheria chochote kile katika yale ambayo yalikuwa katika yale ambayo yanahesabika kwamba ni ibada, pasiekewe sheria yani pasiekewe sheria kitu chochote kile katika ibada, wal mawasimu diniya, na katika ile misimu ya dini. Kuna misimu ya dini ambayo inajulikana, kuna msimu wa Dhulhijja, kuna msimu wa Ramadhani na kuna misimu mengine ya khairat. Sisi tumeletwa duniani, wakati tulipoletwa duniani tukaletewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena mtume huyo amezaliwa kutokana na wanadamu, hakuzaliwa mtume huyo kutokana na nani? Na majini, wala mtume huyo hakuzaliwa kutokana na jinsia nyingine, bali amezaliwa kutokana na wanadamu na akapelekwa kuwa yeye ni rehma kwa viumbe wote. Sasa pasiekewe sheria katika ibada, pasiekewe sheria katika misimu ya dini, illa ma kana thabitan an rasulillah, Isipokuwa yale ambayo yalikuwa imethibiti kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna an-nasa, kwa hakika watu, innama umiru an ya'budu Allah, kwa hakika wao wameamrishwa wamwabudie Allah, mukhlisina lahu din, tena wamtakasie dini, hunafaa, wawe ni hunafaa, wawe ni wasafi, wawe ni wameepukana na kile ibada ambayo anashirikishwa Allah ndani yake, wao wawe mbali nayo ibada hiyo. Faman ta'abbada lillahi, basi yoyote ambaye atakayemwabudia Allah subhanahu wa ta'ala, bima lam yashra'ahu Allah, kwa yale ambayo Allah hakuyawekea sheria, faamaluhu mardudun alayhi, amali yake itakuwa ni yenye kurejeshwa juu yake, kwa maana mali hiyo itakuwa ni yenye kukataliwa. Liqauli nabii, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan, yoyote ambaye atakayefanya kitendo, laisa alayhi amruna fahuwa raddun, hakuna juu ya kitendo hicho, fahuwa raddun, basi kitendo hicho hakuna juu ya kitendo hicho amri yetu, fahuwa raddun, basi kitendo hicho atarejeshewa nacho yeye mwenyewe. Yoyote ambaye atakayefanya kitendo laisa alayhi, hakuna juu ya kitendo hicho amruna, amri yetu, fahuwa raddun, kitendo hicho atarejeshewa nacho mwenyewe. Ataambiwa akamtafute wa kumlipa kitendo hicho, lakini Allah hatolipa kitendo hicho. Wa huwa fi nadhari shari'i bid'atun, na kitendo hicho katika mtazamo wa yule mwenye kuweka sheria, kitendo hicho kinahesabika kwamba ni nini? Ni bid'a, ni uzushi, ni kitu ambacho kilichokuwa kipo. Wa kullu bid'atin dalala, na kila bid'a ni nini? Ni upotovu. Wa inna min jumlati albid'i, na kwa hakika miongoni mwa jumla mwa mambo ambayo yaliokuwa ya bid'a, ma ibtada'ahu ba'dhu an-nas, yale mambo ambayo watu waliokuwa wameazusha, fi shahr Rabiul Awwal, katika mwezi wa Rabiul Awwal. Rabiul Awwal ni mfungo ngapi? Mfungo sita, ambapo sisi tunasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa mfungo sita Rabiul Awwal, lakini tumeiona hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume amezaliwa siku ya Jumatatu Rabiul Awwal mfungo sita, siku ya Jumatatu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameonyesha kwa nini yeye anafunga siku ya Jumatatu. Anafunga siku ya Jumatatu kwa sababu amefanya nini? Amezaliwa yeye, na akasunisha kwa umati wake kwamba watu wafunge siku ya Jumatatu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kufurahia neema ya kutumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika kupewa wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuifunga siku hii ya Jumatatu. Sasa kuna mambo ambayo yameletwa katika mfungo sita huu na yamezushwa mambo hayo katika mfungo sita huu, min bid'ati Eid al-Maulid an-Nabawi, katika bid'a za sikukuu ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika bid'a ya mazazi au katika bid'a ya sikukuu ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ambayo alikuwa amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusherehekewa kwake ni kwa kule kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye amefanyaje? Yeye alipoulizwa kuhusiana na kufunga siku ya Jumatatu alisema kwamba hiyo ni siku ambayo mimi nimezaliwa. Kwa hiyo maana yake ikiwa kwamba sisi twataka tusherehekee na kumshukuru Allah juu ya neema ambayo Allah aliokuwa ametuneemesha sisi kwa kutuletea mtume huyu na kuonyesha kwamba tuna mapenzi ya kweli ya dhati, basi ni kufunga siku ya Jumatatu. Pamoja na kwamba kunapatikana fadhila nyingine siku ya Jumatatu hiyo hiyo, kwamba milango ya pepo inakuwa wazi na milango ya moto inakuwa imefungwa, kwa maana milango ya pepo inafunguliwa, milango ya pepo inafunguliwa na Allah huwasamehe waja wake wote wote, kwa maana wote, hakuna hata mja ambaye alikuwa hasamehewi siku hiyo isipokuwa watu wa sampuli mbili katika siku ya Jumatatu na Alhamisi yake, isipokuwa wale ambao walikuwa na chuki baina yao, wana chuki, wamegombana, kila mmoja amemchukia mwenzake, huyu amemchukia huyu na huyu amemchukia huyu, au washirikina. Mtume sallallahu alayhi wasallam amewataja watu wa pili, watu wa aina mbili. Wa kwanza yule ambaye mwenye chuki na ndugu yake Katika Waislamu na wa pili mshirikina. Msamaha huo, ofa hiyo ambayo Allah anaitoa kila siku ya Jumatatu na Alhamis inakuwa haiwapati, na Allah huambia wale malaika waacheni hao mpaka pale watakapopatana, kwa maana wale wenye chuki, na mshirikina mpaka pale atakapoacha ushirikina wake, ndiyo na wao itawapata ofa hiyo. Kwa hiyo ndani ya siku ya Jumatatu ndiyo siku ambayo alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo kuna watu ambao wamekuja na jambo wakaita kwamba ni sikukuu ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tuelewe sikukuu katika Uislamu ziko aina mbili au kwa tatu. Kuna Eid al-Adha na Eid al-Fitri na siku ya Ijumaa, Eid al-Usbu'i, sikukuu ya wiki. Kwa maana sikukuu ni hizo katika Uislamu. Sasa watu wakaja na sikukuu nyingine ambayo ilikuwa Uislamu hawajaelekeza sikukuu hiyo, wakaita kwamba Eidu Maulidi Nabawi. Sasa katika hiyo Idi ya Maulidi Nabawi kuna mambo ambayo wakaleta mengi sana. Kwanza jambo lenyewe ni uzushi, kusema sikukuu ya mazazi ya Mtume, kisha ndani yake pia kuna mambo mengineyo. Yajtamiuna fi lailati thaniya, wao wanakusanyika katika usiku wa pili, lailatu thania ashara, wanakusanyika katika usiku wa 12, yani usiku wa kuamkia mwezi 12, fil masajidi, katika misikiti, au fil buyuti, au katika majumba, au fil finai, au katika viwanja. Fayusalluna ala nabii, kisha wao humsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam bisalawati almubtadaa, kwa sala ambazo zilikuwa za uzushi. Wayaqrauna madaiha linnabii, na wanasoma sifa za kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukhriju bihim ila haddi alghuluw, jambo hilo au pia unaweza kusoma takhruju bihim, linatoka pamoja na wao jambo hilo na kuwapeleka ila haddi alghuluwi, katika mpaka wa kuchupa mipaka. Alladhi naha anhu an-nabiy, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza. Wa rubbama sana'u ma dhalika ta'aman, na wakati mwingine huwa wanatengeneza chakula pamoja na jambo lao hilo, hutengeneza chakula. Yasharuna alaihi, wao sasa akawa wanakula daku na wanakula na kesha juu yake kwa kula chakula hicho. Faadhau almala, kwa hiyo hupoteza mali, wa zaman, na wakati. Wa atba'u alabdan, na huvichokesha vile viwiliwili vyao. Bima au fima lam yashra'ahu Allah, katika jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala hajaliwekea sheria, wala rasuluhu, wala jambo hilo hajaliwekea sheria mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wala amilahu alkhulafa'u ar-rashidun, wala hawajalifanyia kazi jambo hilo makhalifa wale waongofu wenye kuongoza, kwa maana Abu Bakari, Umari, Uthman na Ali bin Abi Talib hawakulifanyia kazi jambo hilo, wala hawalitambui jambo hilo, wala hawalifahamu kabisa, wala sahaba, wala masahaba vile vile hawalifahamu, wala almuslimuna fi alquruni thalatha almufaddala, wala waislamu ambao walikuwa wameishi katika karne tatu bora, jambo hilo hawalijui. Wala tabi'un biihsan, wala wale matabiina ambao walikuwa wamewafuata masahaba kwa wema, wala hawalijui jambo hilo. Walau kana khairan lasabaquna ilayhi, lau kwamba ingelikuwa ni kheri jambo hilo la kufanya maulidi, ingelikuwa ni kheri, lasabaquna ilayhi, wao wangelitutangulia sisi katika jambo hilo. Hakuna kheri yoyote ambayo aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kheri hiyo masahaba wametutangulia. Ndio maana wao wakawa ni bora. Ndio maana wao Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tasubbu ashabi, msiwatukane nani masahaba zangu. Walau anna ahadakum anfaqa mithla uhudi dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, lau ingelikuwa mmoja wenu angelitoa mlima wa Uhudi dhahabu akatoa fi sabilillah, kama mimi natoa mlima Uhudi huu wa dhahabu naotoa katika njia ya Allah, basi asingelifikia kibaba cha mmoja wao katika hao masahaba, wala nusu yake asingelifikia. Sio kibaba kizima, ile nusu asingelifikia. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa na hirsi kubwa sana na nyoyo zao zilikuwa ni safi sana katika kuendea Uislamu. Lau ingelikuwa kusherehekea mazazi ya Mtume kwa haya wanayofanya watu na kwa uslubu huu ambao watu waliokuwa wako nao na kwa taratibu hizi ambazo watu walizokuwa wamekuja nazo, Lau kwamba ingelikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha jambo hilo na jambo hilo ndio likala kheri, basi masahaba wangelikuwa wao mstari wa mbele katika kulitekeleza hilo, na wao wangelitekeleza katika namna ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Lakini jambo ambalo lilikuwa la bid'a, ni jambo ambalo kwa limezushwa, ni jambo ambalo lilikuwa halipo kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walau kana khairan ma haramahu Allah ta'ala, lau kwamba ingelikuwa kheri Allah asingeliharamisha jambo hilo. Salafa hadhihi al-umma, asingeliwaharamishia wale waliotangulia umma huo. Wafihim, na katika hao al-khulafa'u ar-rashidun, kuna wale makhalifa waongofu, wal aimma, na wale maimamu. Jambo hilo la maulidi ya Mtume halijui Abu Hanifa, jambo hilo la maulidi ya Mtume halijui al-Imam Malik, jambo hilo la maulidi ya Mtume halijui al-Imam Shafi, jambo hilo la maulidi ya Mtume halijui al-Imam Ahmad bin Hanbal. Ni jambo ambalo kwa limezushwa na watu ambao walikuwa lengo lao ni kubomoa Uislamu, lengo lao ni kuharibu Uislamu, lengo lao ni kutia vitu ndani ya Uislamu ili kuharibu Uislamu, na Uislamu kwamba watu waone kwamba Uislamu ndio huu wa yale ambao wao walikuwa wameyatia katika Uislamu. Lakini mtu akiangalia ataona, kweli haya maulidi ndio kweli kuharibu Uislamu, kwa haya ambayo watu wanakusanyika, wao wanatoka watu Mtwara, wanatoka huku, wanatoka kule, wanakusanyika pahala pamoja, kweli ndio kuharibu Uislamu kwa jambo hili. Mtu ambaye alikuwa hajausoma Uislamu, haufahamu Uislamu, hafahamu yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameelekeza, na haufahamu Uislamu misingi yake, mipaka yake ni ipi, mtu atasema kwa hili naona kwamba si kuharibu Uislamu, bali hili ni kuwaunganisha Uislamu, ni kuwaweka Uislamu kwa kitu kimoja, kwa sababu anatoka huko, wa huko anatoka kule, anatoka huko, wakusanyika pamoja, tunasherekea kuzaliwa kwa Mtume. Je, kusherekea huko ndiko ambako alikokuwa amekuelekeza Mtume? Jawabu itakuwa la, siko. Aliko kuelekeza Mtume ni kupi? Yeye amezaliwa katika siku ya Jumatatu na amesema kwamba siku hiyo amesunisha kwamba watu wafunge siku ya Jumatatu. Sasa ikiwa yeye ameelekeza kufunga siku ya Jumatatu, nyinyi mkapika pilau, nyinyi mkapika biriani, na nyinyi mkawa mnasherekea, mnakula siku ile na mnafanya mambo yenu, je, nyinyi mmemkhalifu Mtume au kwamba mmemwafiki Mtume katika yale aliyokuja nayo? Itakuwa mmekwenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni moja. Lakini huu utaratibu ambao nyinyi mnaufanya wa kuwa mnakusanyika pamoja, mnataja sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo ambavyo alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sivyo. Je, jambo hili wamefanya masahaba Mtume? Sivyo. Wewe unasema kwamba ni katika madhehebu yako ya Kishafi, wajidai kwamba wamfuata al-Imamu Shafi katika yale ambayo wewe unajinasibisha nayo. Je, hili jambo la maulidi, hili jambo la mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi mnavyofanya ndivyo huyo Imam Shafi yeye amelizungumza? Je, jambo hilo ndivyo Imam Shafi alivyokuwa yeye amelitekeleza? Kwa hiyo utakuta kwamba hawa watu wamechukua vitu kwa maadui wakavileta katika Uislamu, na wao wakaona kwamba ni vitu ambavyo vilikuwa vya sawa, kumbe ni vitu ambavyo vilikuwa viko kinyume na Uislamu alokuja nao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wama kana Allahu ta'ala liyuharrima salafa hadhihi al-umma dhalika al-khair, na Allah subhanahu wa ta'ala hakuharamisha jambo kwa wale wa umma, wale wa mwanzo wa umma huu, isipokuwa jambo hilo kwamba halina kheri na wao, ni jambo ambalo kwa walikuwa halipo hilo. Lau kana khairan, lau kwamba ingelikuwa ni kheri, thumma yati unasu min alqarni arrabi alhijri fayuhdithuna tilka albid'a, lau kwamba ingelikuwa kheri, basi Allah asingeliwaharamishia jambo hilo, bali ingeliwaongoza wao. Kisha karne zimemalizika zile, zikaondoka zile, ikaja karne nyingine ikaja kuzusha jambo hilo. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Iqtida'u Siratil Mustaqim Mukhalifati Ashabil Jahim, kitabu ambayo volume yake kama hivi, kitabu kidogo tu, sio kikubwa, kwa maana kina juzuu, yani juzuu ambayo moja tu, kama vile Bulugh Marami au Riyadhus Salihina. Iqtida'u Siratil Mustaqim Mukhalifati Ashabil Jahim. Anasema ma yuhdithu ba'dhu an-nas imma mudahati lin-nasara, yale ambayo watu waliokuwa wameyazusha Watu katika zama hizi, zama ambazo yeye Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anaelezea, ima mudahati linnasara, ima ameazusha hayo kwa lengo la kujifananisha na Nasara fi miladi Isa, katika mazazi ya Isa. Kwa maana Wakristo wao wanasema kwamba wanasherekea kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo na wao sasa Waislamu wakaona kwamba wacha tu tuingize jambo hili, lakini jambo hili sio Waislamu ambao walikuwa wanafuata Uislamu uliokuwa sahihi ambao uliopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali walikuja maadui wa Uislamu ambao ni Mashia, wao wakaingiza haya mambo ambayo ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo haya ya Maulid. Wa imma mahabbatu linnabii, na ima wao wakawa wanafanya hayo kwa mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ta'dhiman lahu, na kumtukuza Mtume, min ittikhadhi maulidi nabii, kwa kule kufanya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam eidan, kuwa ni sikukuu, ma ikhtilafi nnasi fi maulidi, pamoja na kutofautiana watu katika kule kuzaliwa kwake. Fa inna hadha lam yaf'alhu as-salaf, anasema kwa hakika jambo hili ambalo watu walikuwa wamejifanyia kuwa ni sikukuu, utaambiwa kwamba leo ni sikukuu. Sikukuu gani? Leo manake ni siku ya maulidi ya Mtume, sikukuu leo. Watu wafanye shughuli zao, watu wafanye firika zao, kwa sababu imewekwa ni sikukuu ya kuzaliwa nani? Ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema jambo hilo ima kwamba watu wamelifanya kujifananisha na Wanasara katika kuzaliwa kwa Isa, au kwa kujidai kwao kwamba wao na mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ta'dhima lahu, na kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ittikhadhi maulidi nabii, kwa kule kufanya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam eidan, kuwa ni sikukuu, ma ikhtilafi nnas, pamoja na kutofautiana watu fi maulidi, kule kuzaliwa kwake, kwa maana amezaliwa mwezi gani hasa watu wamekhtalifiana, lakini hadithi iliyokuja ni sahihi inayozungumzia kwamba amezaliwa katika siku ya Ijumaa tatu, kwa sababu hadithi ni sahihi, ipo katika Sahihi Muslim. Fa inna hadha, kwa hakika jambo hili, lam yafaluhu salaf, hawakulifanya wema ambao walikuwa wametangulia, ma qiyami almuqtada lahu wa adami almani, pamoja na kwamba kisimamo ambacho kwa kinahukumia kwamba jambo hilo lilikuwa linawezekana kwamba wao walifanya, lakini hawakulifanya. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo ambalo kwa halipo, na vile vile kwamba ni jambo ambalo kwa linapelekea kwamba kizuizi kiwe hakipo. Walau kana khairan mahdha, lau kwamba ingelikuwa kwamba hiyo ni kheri ambayo ilikuwa safi, kheri ambayo imekubalika, rajihan, tena iliyokuwa ina nguvu, kana salaf ahaqu bihi minna, basi wale salafu saleh, wema ambao walikuwa wametangulia, wao walikuwa na haki zaidi ya kuitekeleza haki hiyo kuliko sisi. Fa innahum, kwa sababu wao, kanu ashadda mahabbatan linnabii, wao walikuwa na mapenzi makubwa ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko sisi. Wema ambao walikuwa wametangulia kuanzia maswahaba wa Mtume, wao walikuwa na mapenzi makubwa mno kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko sisi, na wao mapenzi yao ni ya kweli mno. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawachagua kusubiana na nani? Kusubiana na mtume wake, na sisi akatuweka mwisho, tukawa hatukumdiriki mtume tukasubiana naye, kwa sababu Allah anazijua nyoyo zetu namna zilivyo. Na ndio maana katika wao waliokuwa wameshiriki katika vita vya Badri, Allah akawapa ofa ya kwamba wao wafanye chochote ambacho watakachokuwa wameamua kukifanya, basi Allah amekwisha kuwasamehe dhambi zao. Kila ambaye alikuwa ameshiriki katika vita vya Badri, basi Allah amempa ofa afanye atakacho katika maisha yake aliyokuwa amebakia, amekwisha kumsamehe. Akamwambia, i'malu ma shi'tum kad ghafartu lakum, fanyeni mkitakacho, mimi kwa hakika nimekwisha kusameheni nyinyi. Watu wa Badri wamepewa ofa hiyo. Hawa ni maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamepewa ofa hiyo, lakini wao hawakutumia fursa ile vibaya, bali walijitahidi katika kufungamana na mtume na kusubiana na mtume na kuyafuata yale ambayo alikuja nayo bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kwa bidii zao zote. Yani baadhi yao walikuwa wakisema sasa, lau kwamba patolewe kauli pale mauqiful qiyama, watu wote wataingia peponi isipokuwa mtu mmoja, basi kila sahaba anasema kwamba anajidhania kwamba mtu mmoja yenyewe itakuwa ni mimi. Yani vile ambavyo walivyokuwa na hofu kubwa ya kwamba haja na guarantee kabisa, au kwamba wanasema kwamba mguu mmoja ashaingia peponi, bado mmoja tu, basi bado sijaamini kwamba mimi ni katika watu wa peponi mpaka nimalize na mguu wa pili.
Namna alivyokuwa na hirsi kubwa hawa katika kufanya matendo ya khairati na yale mapenzi yao yalivyokuwa ni makubwa sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Someni adhana isha kabisa biidhnillah tabaraka wa taala. Naam. Kwa hiyo masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam kanu ashadda mahabbatan linnabii, wao walikuwa mapenzi yao ni makubwa mno ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'dhiman lahu, na kule kumtukuza kwake kulikuwa ni kukubwa sana, minna, kuliko sisi. Wa huma ala alkhairi ahras, na wao juu ya khairi walikuwa na pupa kubwa sana. Wa innama kanat mahabbatuhu wa ta'dhimuhu, na kwa hakika si vinginevyo isipokuwa kwamba mapenzi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam yanakuwa na kule kumtukuza kwake yanapatikana fi mutabaatihi, katika jambo la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa watu wanasema kwamba wale bana hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini wanapinga maulidi? Wale hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kweli yapo katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam kiukweli kunapatikana katika jambo la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa taatihi, na vile vile kunapatikana katika jambo la kumtii Mtume. Watibai amrihi, na kufuata zile amri zake. Wa ihyai sunnatihi, na kuhuisha sunna zake, dhahiran wa batina, katika hali ya dhahiri na katika hali ya batin. Kwa maana ukiambiwa kwamba huu ndio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amehuisha, basi wewe unatikana kwamba hiyo shikamane nayo. Lakini wengi hawa ambao wanaonekana wafanya bid'a za maulidi, wao ukiwaangalia mandhari yao na dhahiri yao, zile sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa amezielekeza, wao wako mbali nazo, si wenye kuzitekeleza kabisa. Hivi kweli lao kwamba ingelikuwa ile ni ibada kweli, kwa nini inapotekezea maulidi ndiyo usirifu unakuwa ni mwingi sana? Wewe toka nenda katika hivyo viwanja ambavyo vinavyofanywa maulidi, ingia kwa mfano, kuna sehemu ambayo pwani humo kuna maulidi yanafanywa, wewe ukenda nenda kule pwani kule, utakuta watu wamekaa. Yaani binti ametoka kwao anakwenda wapi? Anakwenda maulidini. Wapi? Katika kiwanja fulani ambacho kiwanja hicho ndio kinafanywa maulidi makuu ya miji yetu hii. Sasa akifika katika kiwanja kile, yani watu utawakuta kwamba wengine wamekaa huko, wengine wamekaa kule, wengine ukiingia ukivuka chini kidogo tu utakuta kwamba watu wanafanya nini? Wanafanya machafu katika maulidi ya nani? Ya Mtume. Yani utakuta kwa hivyo. Sasa haya ni mambo ambayo yalikuwa yapo, na hili ni jambo ambalo kwa lipo, na hili ni jambo ambalo namna lilivyokuwa limechukuliwa. Na cha kusikitisha sana, kuna watu sio kwa maana hafahamu, wanafahamu kwamba jambo hili ni jambo la bid'a, ni jambo ambalo kwa la uzushi, lakini yeye ndiye ambaye kwa kuwa ashapewa madaraka fulani, na yeye kwa pengine ni katika shekhe wa kitengo fulani na kashapewa madaraka fulani, basi hawezi kuzungumza jambo hili kwamba jambo hili ni jambo ambalo kwa la baya, jambo hili ni jambo ambalo kwa baya, na jambo hili ni jambo ambalo kwa la uzushi. Sasa hawa ndio ambao wanaifisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanahuisha yale mambo ambayo kwa bid'a. Lakini yaeleweke na ifahamike kwamba kumpenda Mtume kiukweli na kumtukuza kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam kunapatikana fi ihyai sunnatihi, katika kuhuisha ule mwenendo wake, dhahiran wa batina, dhahiri na katika hali ya siri, wa nashri ma bu'itha bi, na kuyaeneza yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametumwa nayo. Kwa maana wewe unajua kwamba Mtume ametumwa nani na risala kutoka kwa Mola wake, ujumbe kutoka kwa Mola wake, basi wewe usome ujumbe huo vizuri sana, soma yale ambayo alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kiukweli kabisa, kisha wewe hayo ndiyo yaeneze kwa watu, yafikishe kwa watu. Waljihadu ala dhalika, na kujitahidi na kupigana jihadi juu ya jambo hilo, bilqalbi, kwa kutumia moyo, waliyadi, na kutumia mkono, walisani, na kutumia ulimi vile vile. Wa akthar haulai alladhina tajiduhum hurasau ala hadhihi albid'a, na wengi katika watu hawa ambao utakuta wao ni wenye pupa kubwa sana juu ya hizi bid'a, tajiduhum fatirina fi amri rasul, utakuta wao kwamba wamekuwa mbali na wameponyoka na wamejitenga kabisa na ile amri ya Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, mimma umiru, Katika yale ambao walikuwa wao wameamrishwa, bin nashati fihi, kuwa na uchangamfu ndani yake, wao wako mbali nayo mambo hayo. Wa innama hum bimanzilati, wao wapo katika ile sehemu man yahli almushaf wala yaqra'u fihi au yaqra'u fihi wala yattabi'uhu, wao wapo katika wale ambao wenye kuuchukua msahafu lakini ikawa kwamba si wenye kusoma msahafu, au wakawa wanasoma lakini ikawa kwamba hafuati kile ambacho kilichokuwa kinaelezwa na ile Qur'ani. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala. Maelezo ya Sheikhul Islam imeishia hapo. Tuelewe enyi ndugu zangu Waislamu, innal bid'ata eidil maulidi, kwa hakika bid'a ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, allati, mazazi ambayo tuqamu fi shahr Rabiul Awwal, ambayo yanasimamishwa katika Rabiul Awwal fi lailati thaniyati ashara minhu, katika mwezi 12 katika mwezi huo, laisa laha asasu min at-tarikh, hayana msingi wowote katika tarehe ya Uislamu. Li'annahu, kwa sababu jambo hilo lam yathbut, hapajathibiti anna wiladata nabii, kwamba jambo la kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kanat tilka laila, kwamba lilikuwa katika usiku huo. Waqad ittarabat aqwalu almu'arrikhin fi dhalika, kwa hakika zimeyumba zile tarehe au zile kauli za wale ambao wenye kuandika tarehe na wale wenye kuzungumzia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi dhalika, katika jambo hilo. Fabadhuhum, baadhi yao zama wamejigamba anna wiladatahu, kwamba kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam fi yaumi thani, ilikuwa ni siku ya pili minashari, katika huo mwezi. Kwa maana wako ambao walisema kwamba amezaliwa siku ya pili ya mwezi huo wa Rabiul Awwal. Wa baadhum, na baadhi yao fi thamin, wamekwenda wakasema kwamba amezaliwa mwezi 8 ya Rabiul Awwal. Wa baadhum fi tasi, na baadhi yao wakasema mwezi 9. Wa baadhum fi al-ashir, na baadhi yao wakasema kwamba mwezi 10. Wa baadhum fi thani ashara, na baadhi yao wakasema kwamba mwezi 12. Wa baadhum fi sabi ashara, na baadhi yao wakasema kwamba mwezi 17. Wa baadhum fi thani wal 20, na baadhi yao wakasema kwamba mwezi 22. Fahadhihi aqwali sab'a, hizi kauli saba, laisa libadhiha ma yadullu ala rujhanihi ala al-akhar, zote hizi hazijulishi kwamba zina nguvu juu ya nyingine, kwa maana ni kauli ambazo zilikuwa za kibida, ni kauli ambazo zilikuwa hapajulikani kabisa. Fayabqa ta'yinu maulidihi sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo itabakia kuainishwa kwake kuzaliwa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam minashari, katika mwezi majhula, ni jambo ambalo lisilojulikana. Illa anna ba'd almuasirin, kwamba baadhi ya wale ambao walikuja zama hizi hakaka wamethibitisha annahu kana fi yaumi tasi, kwamba ilikuwa ni siku ya 9. Wa idha lam yakun li bid'atin idi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam asasu min at-tarikh, itakapokuwa kwamba hapakuwa katika ile bid'a ya ile sikukuu ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam msingi wowote katika tarehe, falaisa laha asasu min ad-dini aidan, basi jambo hilo ieleweke, hakuna msingi wowote katika dini kuhusiana na jambo hilo la watu kusherekea sikukuu ya kuzaliwa nani, ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni jambo ambalo lilikuwa halipo, ni jambo ambalo kwa bid'a. Fa inna nabiyya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yafaluha, yeye mwenyewe hajakulifanya, yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam hajalifanya jambo hilo. Na wewe siku zote wasema kwamba wamfuata Mtume, na wewe siku zote wasema wampenda Mtume. Sasa hili jambo la maulidi hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walam ya'mur biha, wala Mtume hakuliamrisha jambo hilo, walam yafaluha ahadun min as-sahabati, wala hawakulifanya jambo hilo au hakulifanya jambo hilo yoyote katika maswahaba watabi'in, na wala hawakulifanya matabiina, lahum biihsani, wala wafuata hao maswahaba kwa wema. Waqad qala an-nabiyyu, na kwa hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alaikum bisunnati, ni juu yenu kushikamana na mwenendo wangu mimi. Kwa maana nyinyi umati wangu, ni juu yenu kushikamana na mwenendo wangu, fuateni mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin min ba'di, na shikamaneni na mwenendo wa makhalifa wangu ambao walikuwa waongofu wenye kuongoza baada ya kuondoka kwangu mimi. Tamassaku biha, shikamaneni nao mwenendo huo, waadhu alaiha bin nawajid, na ushikeni kwa meno ya magego. Meno ya magego ni haya, manake mtu ukishika kwa meno ya magego hayo, ukimwambia vute kitu, basi kitu hicho la hakitoki, labda atoe yale meno yenyewe, kwa maana umeshika katika mshiko ambao uliokuwa ni madhubuti sana. Baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, Tahadharini, tahadharini na mambo ambayo yalikuwa yamezushwa. Mambo ambayo yalikuwa yamezushwa, miongoni mwa hayo ni haya maulidi, haya mazazi na vituko vyake. Basi mazazi hayo, maulidi hayo yasomwa mtu akifa, yasomwa mtu akizaliwa, yasomwa yani mtu labda amerudi hija, anasherehekea amekwenda salama, amerudi salama, yasomwa labda katika harusi, yasomwa labda katika kadha, yasomwa labda katika haya na sehemu tofauti tofauti, yasomwa maulidi hayo. Ni jambo ambalo kwa la bid'a. Fa inna kulla bid'atin dalalatun, kwa hakika kila bid'a ni upotofu. Kila bid'a ni nini? Ni upotofu. Na haya baadhi ya watu wakiambiwa haya wanakuwa wanachukia sana. Maulidi bid'a, mimi nilikuwa nakukubali sana wewe, lakini baada ya kusikia kwamba wasema maulidi bid'a, mimi siji tena msikitini. Haya, lakini kwamba lazima haya tuyafikishe kwa watu na haya tuyazungumze kwa watu na watu wapate kuyafahamu katika ule mweko wake uliokuwa sahihi. Na mara nyingi hupenda kusema kwamba katika sisi, hususan kuanzia umri wangu mimi na wengineo wa juu juu umri wao, hakuna hata mmoja alikuwa hajafikia katika maulidi. Mimi hapa ukiniuliza nilikuwa nasoma mlango gani na mlango gani, nitakwambia nilikuwa nikisoma mlango gani na mlango gani, tena kwa mahadhi ambayo mazuri mno enzi hizo tulipokuwa tuko chuoni. Lakini tukasoma, baada ya kubainikiwa tukajua kwamba hii ni bida, tukaachana nayo, kwa sababu silo jambo ambalo alifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo ambalo lilikuwa Mtume hakulifanya wala hakulifundisha wala hakulitekeleza wala maswahaba zake hawakulifanya. Sasa ni jambo ambalo lilikuwa la uzushi, ni jambo ambalo lilikuwa halipo. Wal a'yadu, na ifahamike vile vile kwamba zile sikukuu, wal mawasimu diniya, na misimu ya dini, alati ambayo yaksudu biha taqarrubu ila Allah, ambayo mtu anakusudia kujikurubisha kwa Allah, bitadhimihi, kwa kutukuza kwake, wa ta'dhimi nabiyihi, na kumtukuza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hiya min alibadati, hayo ni katika ibada. Fala yushra'u minha illa ma shara'ahu Allah ta'ala, basi mtu aelewe hivyo kwamba ile misimu ile ya dini na zile sikukuu zile, ukiambiwa kwamba kuna sikukuu kadha, basi fahamu kwamba sikukuu hiyo ni sikukuu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiwekea sheria. Leo sisi katika miji yetu hii tunaambiwa kwamba kuna sikukuu ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wanaosema kwamba leo ni sikukuu ya kuzaliwa Mtume, hebu waambieni, wakupeni dalili. Mmepata wapi nyinyi katika Qur'an na katika Sunna kwa ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia kuweka siku maalum mkasema kwamba ni sikukuu ya kuzaliwa Mtume? Mmepata wapi jambo hilo? Manake Wakristo katika kalenda yao wameandika kwamba leo ni siku ya kuzaliwa Yesu na sisi lazima Waislamu tuwe nayo. Sasa hii ndio dini. Hii ndio dini. Hili ni jambo ambalo kwa la uzushi, hili ni jambo ambalo lilikuwa halitakikani Waislamu kuliweka katika mfumo kama huo. Waislamu wao wana taratibu zao ambazo wameachiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio wanasema maulama, wal a'yad, na zile sikukuu, wal mawasim, na ile misimu adinia ya dini, allati ambayo yaksudu biha at-taqarrub, unaweza kusema hivyo au yuqsadu biha at-taqarrub, ikawa panakusudiwa kwa misimu hiyo na kwa sikukuu hizo jambo la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bitadhimihi, kwa kule kutukuza kwake misimu hiyo, wa ta'dhimi nabiyihi, na kumtukuza mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hiya min al-ibadat, ifahamike sikukuu hizo na misimu hiyo ya dini ni ibada. Fala yashra'u minha, basi mtu asiweke sheria kupitia misimu hiyo, illa ma shara'ahu Allahu ta'ala, isipokuwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ameyawekea sheria, wa rasuluhu, na mtume wake. Wala yataabadu ahadun bishai'in minha, wala yoyote asifanye ibada kwa chochote katika misimu hiyo, illa ma jaa anillahi wa rasulihi, isipokuwa yale ambayo yalikuja kutoka kwa mtume wake na yalikuja kutoka kwake Allah na yalitoka kwa mtume wake. Ndiyo wewe umwabudie Allah kwa kupitia hayo, sio kwamba wewe uitabishe nafsi yako na utaupoteze mali katika mambo ambayo Uislamu hautambui mambo hayo. Uislamu ule ambao aliouasisi Mtume swalla salam hautambui kwamba kuna kitu kinaitwa maulidi, hautambui kitu hicho, kwamba kile ikifika mfungo sita kwamba watu wanashereheka wanakaa pamoja. Uislamu alikuja nao bwana Mtume hautambui kitu hicho. Unatambua kwamba Mtume amezaliwa siku ya Jumatatu, Na unatambua kwamba siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameasisi kwamba watu wafunge siku ya Jumatatu, kwa sababu ndio siku alizaliwa Mtume na ndio siku ambayo alokuwa amepewa wahi Mtume katika siku hiyo, na akatumwa kufanywa yeye kuwa ni mtume katika siku hiyo ya Jumatatu. Sasa mwingine anaweza kusema siku hiyo ya Jumatatu ndo amezaliwa akapewa utume hapo hapo na akafunuliwa wahi hapo hapo. Mwingine anaweza akili yake kienda hivyo. La, amezaliwa katika siku ya Jumatatu, akaishi wewe mpaka sasa alipofikia miaka 40 ndani ya siku ya Jumatatu, kwa sababu Jumatatu haiko moja tu. Au iko moja? Haipo moja. Jumatatu zipo nyingi sana, lakini ilipofika miaka 40 ndani ya siku ya Jumatatu akafunuliwa wahi sasa, akapewa utume na akafanya nini? Akatumwa sasa kwamba yeye ni mtume. Kwa hiyo kuzaliwa kwake kulikuwa siku ya Jumatatu na kupewa kwake wahi ilikuwa ndani ya siku ya Jumatatu. Hayo ndio ambayo Uislamu unatambua, lakini kwamba kuna maulidi, kuna sikukuu ya kuzaliwa Mtume sasa, jambo hilo hautambui Uislamu. Tukizungumza Uislamu ule ambao alikuja nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fima shara'ahu Allah Ta'ala, na katika yale ambayo alikuwa amewekea sheria Allah Subhanahu wa Ta'ala, min ta'dhimi rasulihi, katika kumtukuza mtume wake, wa wasaili mahabbatihi, na katika njia za kumpenda huyo mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yughni an kulli wasilatin, yapo yale ambayo yalikuwa yanajitoshelezesha kutokana kila njia, tubtada'u wa tuhdathu, katika zile njia ambazo kwa zimezushwa na zilizokuwa zimezuliwa. Kwa hiyo kinachotakikana kwamba sisi tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuelewe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hii dini ameileta na taratibu zake kamilifu, ameileta kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila kitu. Maana yake wewe unahuisha haya mazazi ya kuzaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa utaratibu huu ambao watu walikuwa wamekuja nao na kwa mfumo huu ambao watu walikuwa wameweka, wewe unamaanisha kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa na utume, ametumwa na ujumbe ule kutoka kwa Mola wake. Ndani ya utume wake kuna mambo hajayafikisha kwa umati wake. Miongoni mwa hayo ndio haya mazazi ambayo wenyewe mlikuja nayo, kwa sababu yeye mpaka anafika kuondoka duniani ameshushwa aya na Mola wake awaambie umati wake, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, siku ya leo nimekamilisha juu yenu dini yenu, nimekamilisha dini yenu nyinyi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, siku ya leo nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekamilisha kwenu nyinyi neema zangu. Wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu ndiyo uwe dini ambayo nyinyi mtakaoifuata na mtakaoshikamana nayo, ile ambayo alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa haya maulidi hayamo, haya maulidi ambayo watu wanafanya hayamo katika yale ambayo alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunazungumza haya lillahi ta'ala, tukiwa na yakini kwamba iko siku sisi sote tutaondoka hapa duniani, tutafika mbele ya Mola wetu na atatuuliza kwa kila ambacho tulichokuwa tumekifanya na kila ambacho tulikuwa tumekisema, tutaulizwa sisi. Sasa wewe unaendelea na maulidi ukasema mimi acha niendelee nayo bana maulidi, endelea nayo, lakini ufahamu kwamba iko siku utakwenda kuulizwa. Tayari huu ni ujumbe umekufikia. Ukifika mbele ya Mola wako utakwenda kuulizwa kwamba siku fulani ulihudhuria sehemu fulani hukuyasikia yale. Niliyasikia, lakini tena maulidi, unajua kwenye maulidi kulikuwa kuna mchumba wangu mimi, yeye ni mtu ambaye wa maulidi, anapenda maulidi, kaona na mimi wacha nihudhurie kule. Watu wanakwenda kule, kila mmoja na malengo yake. Mwingine anapata pesa, mwingine anapata zile ule mpunga unaoanguka kule na nyama ile ya ng'ombe, wengine ndio hivyo wanafuata wachumba, wengine, kila mmoja na malengo yake katika yale maulidi. Kuna mahaba wa dabba, kuna mambo ambayo yalikuwa mabalaa chungu nzima, na ndio maana ukakuta hata uzinifu umekuwa umeenea. Naambiwa kwamba leo chuo fulani kutakuwa kuna maulidi, watoto wa kike wanatoka wanalala wapi? Maulidini. Tena wanalala nani? Na mastasi. Na mzazi mwenyewe anasema akiulizwa, yule ukhti uko wapi, yule mtoto wako wa kike yule mwari yule uko wapi? Ah, yuko maulidini, kalala maulidini huko. Sasa kalala maulidini au kalala maudini? Hatimaye Inatokezea kwamba anabeba ujauzito, ujauzito huo kufuatiliwa na ambao kwamba amepata maulidini. Mwingine tena ndo kuanzia hapo anaanza kuwachukia maulidi. Yaani kwa pengine alihudhuria darasa kwamba maulidi hayafai, basi bado hajajua yeye mpaka mtoto wake alipopata ujauzito kule maulidini, sasa kweli yale anazungumza maulidi hayafai, hayafai kweli. Kwa nini umemtia ujauzito mwanangu? Sasa watu wengine ndio wako katika sampuli hiyo, lakini ifahamike kwamba hichi ni kitu ambacho kwa cha bid'a, ni kitu ambacho chokuwa hakipo kabisa katika Uislamu ambao alikuwa amewasisi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ni jambo ambalo lilikuwa hajalifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na baadhi ya watu wakaambiwa, hebu leteni hoja zenu katika Qur'ani na Sunna za kuthibitisha kwamba hili jambo ambalo nyinyi mwalifanya lipo. Basi utamuona kwamba mtu anasoma kul huwallahu ahad mwanzo mpaka mwisho, kul a'udhu birabbil falaq anasoma mwanzo mpaka mwisho, kul a'udhu bin nas, nataka dalili haya, kul huwallahu ahad anasoma mwanzo mpaka mwisho, ya mwanzo hiyo haija ikoje kutashoeni, kul huwallahu, kul a'udhu birabbil falaq anasoma ya pili hiyo, na ya tatu na kuongezeni kul a'udhu birabbin nas, kisha baada hapo alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Sasa jamani, hizi sura hizi ndio kweli zinaelezea kwamba kuthibitisha kwamba maulidi au khitma ni jambo ambalo lilikuwa kalifundisha Mtume au ni jambo ambalo lilikuwa lipo katika dini ya Uislamu, jambo ambalo lilikuwa halipo. Kwa leo panatosha hapo, lakini tuelewe kwamba hichi ni kitu ambacho kwa kimezushwa na walozusha ni Mashia ambao walikuwa wamekuja wakazusha katika karne ya 4 kwa karne ya 5, wakazusha jambo hilo na wakawa wameliingiza katika dini ya Uislamu, na Waislamu kwa sababu wameacha Uislamu wao, ndiyo ikapelekea sasa watu yale ambao wanaletwa yakaingizwa katika dini, watu wakawa wanachukua kidogo kidogo, na sio maulidi tu. Hapa nishai kusema kwa mpaka zile nyimbo za taarabu, nyimbo za taarabu zile za Ikhwan Safa, vikundi hivyo vya Ikhwan Safa, au vilikuwa vipo vikundi hivyo, vilikuwepo katika miji yetu hii, sijui kama mpaka leo vipo au havipo, wazee wanajua kama vipo havipo, vikundi vya taarabu, kwamba watu wamechukua mambo huko katika nchi za Misri, katika nchi nyingine, wameona kwamba wanavaa kanzu wale watu, wakisha wanaimba vinanda, wanacheza, anakuja mwanamke pale anatumbuiza, kisha anakuja ustazi pale kavaa kanzu, anasema kwamba mziki huu umetiwa kinanda na almarhum ustazi fulani na ukatiwa sauti na alhabibi fulani bin fulani, na sasa hivi utakuja kuimbwa na bibie fulani. Kwa hiyo natakiwa msikile, na mtakiwa mnini tena, kwambia fali ya tafadhali, napigwa hiyo. Kwa hiyo tena hapo watu wamekaa kwenye viti wanamsubiria bibie fulani, mke wa mtu, kuja kutumbuiza pale, na wanamwangalia mwingine anasema ningempata huyu sijui ingekuwaje. Sasa haya ni mambo ambayo katika miji yetu yapo pia, ni mambo ambayo yalikuwa hayafai, ni mambo ambayo yanatakana kemewe, lakini wakuyakemea hayo wapo? Hawapo. Hawa ambao walikuwa wamepewa dhamana katika vyombo vya dola, ambao wao ndio wanaonekana kwamba ni mashehe wakubwa, hawayakemei haya wala hawayakanyi haya, na si kama hawafahamu, wanafahamu, lakini mtu anachunga nini? Unga wake, anachunga chenji zake. Sasa ndio maana unakuta katika miji yetu hii dini inadidimia, inakufa, inaenda zake chini dini yetu, kwa sababu Uislamu katika sehemu ili upate nguvu, basi ile dola yenyewe utie nguvu ule Uislamu. Dola ikiwa imesimama imara, ikafahamu Uislamu na ikawa imekaa vizuri, basi fahamu katika sehemu hiyo kama dola ina ihtimamu kubwa na Uislamu, basi Uislamu katika sehemu hiyo lazima utapata nguvu tena kubwa sana. Lakini leo kwa masikitiko makubwa sana, watu wamekabidhiwa vyombo vya kuendesha dini, lakini yale ambayo yalikuwa sahihi ndio yanaangamizwa, na yale ambayo yalikuwa sio sahihi ndio watu wanafanya nini? Wanayahuisha. Sasa huu ni msiba ambao ulikuwa mkubwa sana, na ni hatari ambayo hatari ilikuwa kubwa sana. Wallahu a'lam.